Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Mungu wangu wa pekee na wa kweli, kwa jina takatifu la mwana wa kwako mpendwa wako unayependezwa naye Yesu Kristo, naomba unihurumie na kunisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda mbele za uso wako. Naomba utuhurumie watu wote wa dunia hii, kwa kuwa tumeendelea kukutenda dhambi huku tukichukulia kwamba ni jambo la kawaida. Naomba utusamehe dhambi zetu zote watu wote wa dunia hii tulizozitenda mbele za uso wako. Naomba utusamehe kwa jina la Yesu Kristo, na utusaidie watu wote wa dunia hii tuweze kugahiri, tuziache dhambi zetu zote tunazoendelea kuzitenda. Tusaidie Mungu wa pekee na wa kweli tuweze kukurudia kwa kukupenda upya na kukujua upya wewe na Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, kwa njia ya kuzishika na kuzitenda na kuzitekeleza amri zako zote 10, tukiambatanisha na jambo muhimu sana la kuikimbia zinaa, kutenda mambo yaliyo halali na haki, na wakati huo huo tuwe na moyo mkuu wa kuweza kuwasamehe watakaotukosea hata kabla kutukosea. Kwa jina lako takatifu Yesu Kristo Bwana mkubwa, naomba tufanikishie jambo hili. Amen. Ndugu binadamu kama mimi, imempendeza Mungu wetu pekee na wa kweli kwa jina la Yesu Kristo mimi kurudi tena mbele zenu niwaletea habari njema zitokazo kwake Yesu Kristo, mafundisho mbalimbali na maelekezo mbalimbali ambayo ameyatoa akipenda tuyazingatie kwa ajili haswa ya kuutafuta uzima wa milele tukiwa hapa duniani kuelekea mwisho wetu katika kule alipotupangia kufika, yani mbinguni. Sasa nitaanza na mazungumzo yenye tahadhari, alafu baadaye nitakwenda kwenye somo, na somo letu la leo linasema shika, tenda, tekeleza amri tano, uzima wa milele ni wako. Shika, tenda, tekeleza amri tano tu, uzima wa milele ni wako. Tutaliona hili neno haswa linapatikana wapi au litathibitishwa sehemu gani. Lakini kwanza tunaanza na tahadhari. Tahadhari. Tutasoma kitabu cha Wagalatia 6. Wagalatia 6 mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Wagalatia 6 mstari wa 5 mpaka wa 10. Tunaambiwa na mtumishi wake Yesu Kristo, mtumwa wake Yesu Kristo Paulo kwa Wagalatia. Na haswa hizi si habari za kufikiria sana kwamba ni habari za zamani sana zinawahusu Wagalatia. Na. Hizi ni habari zilizotunzwa kwa ajili ya vizazi hadi vizazi na kizazi chetu hiki. Hizi habari zinatuhusu, kwa ni habari za kuzingatia sana. Wagalatia 6:5 mpaka 10. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Tunafahamishwa hapa, kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Tunaambiwa mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Mstari wa 7, mstari wa kutulia na kuzingatia sana. Mstari wa 7 na wa 8. Tunaambiwa na mtumishi wa Mungu Paulo, mtumishi wake Yesu Kristo. Na kauli ya Paulo ni kauli ya Yesu Kristo. Paulo alitumiwa na Yesu Kristo kama chombo chake kiteule cha kutufikishia habari zitokazo kwake. Hii haina tofauti na Mungu wetu wa pekee na wa kweli kumtumia Yesu Kristo akiwa ni chombo chake kiteule cha kutuletea habari za Mungu. Akaikamilisha kazi, akachagua watu wa kufanya kazi hiyo hiyo aliyotumwa yeye, na kazi hiyo ikafanywa na wakina Petro, Yohana, Yakobo na mitume wengine akiwemo Paulo. Na kila lililotamkwa na Petro, Yohana, Yakobo na mitume wengine akiwemo Paulo ilikuwa ni kauli ya Yesu Kristo iliyopitishwa katika vinywa vyao, kwa sababu hawa wote walifanya kazi ya kumrudishia heshima na utukufu Mungu aliye hai na Yesu Kristo, wakitumiwa na mtendakazi wa Kristo Yesu ndani ya maisha yetu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko chini ya Yesu Kristo kwa ajili ya kuzifanya kazi za Yesu Kristo, akiwatumia wanadamu wampendao Yesu Kristo kwa kuzishika amri zake na kuzitenda. Kwa hiyo mstari wa 7 wa Galatia 6 mstari wa 7 na wa 8, nitadumu hapa kidogo. Tunaambiwa na mtumishi wa Mungu Paulo, tusidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Tusidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mstari wa juu anasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mstari wa 6, kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Mstari wa 7 tunaambiwa tusidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Mistari mingine utaimalizia wewe. Nazungumza tena, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Tunaambiwa tusidanganyike. Mstari wa 7, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote utakachopanda ndicho utakachovuna. Sasa mapando yako, mapando ya aina mbili. Kuna pando linalopandwa na mwili, alafu kuna pando linalopandwa na Roho. Tuangalie pando la Roho na la mwili linasemaje. Hapandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Hapandaye kwa Roho, katika Roho. Hajasema apandaye kwa roho yake. Mwili ni wa kwako, roho ni ya Mungu. Ukimkaribisha Roho Mtakatifu katika maisha yako, anapanda mapando matakatifu na utakachokuja kukivuna ni uzima wa milele. Kwa hiyo mwili ni wa kwako, ukipanda kwa mwili wako unavuna kuharibikiwa, unavuna uharibifu. Ukipanda kwa Roho, Roho wa Mungu akiwa ndani yako, ukimtumia yeye kupanda, unavuna uzima wa milele. Wagalatia 5, tuangalie haya mapando ni mapando ya aina gani. Tukiangalia Wagalatia 5 mstari wa 19, Wagalatia 5 mstari wa 19, tuangalie matendo ya mwili ambayo tumekwisha elekezwa kwamba ukipanda mpando wa kupandwa na mwili unavuna uharibifu. Wagalatia 5 mstari wa 18, mstari wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, hayo unaopanda kwa mwili ndio haya hapa. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo mtumishi wa Mungu Paulo anatuambia hivi, katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia. Kumbe tulikwisha kuambiwa kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Mambo hayo ni mambo gani? Ni watu hao wanatenda matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni matendo gani ambayo watu wakiyatenda hawataurithi ufalme wa Mungu? Ni uasherati, uchafu, ufisadi, ibada za sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana kama hayo. Na tunaambiwa hapa mapema kabisa, tulikwisha taarifiwa ya kwamba tukiyaendekeza mambo kama haya hatutaurithi uzima wa milele. Sasa moyo au roho, haswa roho inapenda kupanda mapando gani? Au raha ya roho ni nini haswa? Mstari wa 22, lakini tunda la roho ni upendo. Roho imejaa upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu mwema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria inayoweza kukushtaki ukiwa ni mtu wa kutenda kwa kumtumia Roho Mtakatifu. Mambo hayo niliyoyatamka, nayarudia tena. Lakini tunda la Roho ni upendo. Ukiwa ni mtu ambao unapenda watu wengine, una furaha, unapenda furaha, unapenda iwepo amani, ni mtu mwenye kuwavumilia watu wengine au kuvumilia hayo yanayokukuta, una roho iliyojaa wema, unawafadhili watu. Ikiwa wewe ni mtu mwaminifu, ikiwa wewe ni mtu mpole, alafu una kiasi katika kutenda kwako, hakuna sheria yoyote itakayokushtaki, iwe ni sheria ya Mungu au sheria ya nchi uliyopo. Kwa hiyo watendao mambo kama haya wanatenda mambo ya rohoni, Na ni watu pekee walio salama katika uso wa dunia. Kwa hiyo kikubwa hapa tunaambiwa mstari wa Galatia 6, tunaambiwa katika Wagalatia 6 mstari wa 7 kwamba tusidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hili somo naliishia kwa hapa kwa sasa hivi kwa sababu tumekwisha fahamishana. Sasa tutaingia katika somo letu linalofuata linalohusu amri tano, nikisema kwamba ukizishika amri tano ukazitenda na kuzitekeleza, uzima wa milele ni mali yako. Kipawa cha Roho Mtakatifu ni cha kwako. Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo apewe heshima zake. Amen. Somo hili linalohusiana na amri tano lenye kichwa kinachosema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Amri tano, uzima wa milele mali yako. Sasa tuangalie uzima wa milele unapatikana vipi? Mungu aliye hai katika Kristo Yesu, naomba uendelee kuwa pamoja nami. Luka 12 mistari mitatu. Luka 12 mistari mitatu. Tunaangalia nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele. Nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Kuna faida gani nikiwa na uzima wa milele ndani yangu wakati huu ninapoishi? Kuna faida gani? Luka 12 mstari wa 29 mpaka 31. Yesu Kristo hapa alikuwa akiwaambia hawa waliokuwa nao, aliwaambia ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa. Anawaambia ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, alafu anawaambia msifanye wasiwasi, maana hayo yote ndiyo wayatafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mna haja nayo. Maagizo ya Yesu Kristo, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Haya ndio maagizo ya Yesu Kristo. Sasa hebu ngoja tuangalie haswa ndani ya haya maneno kuna nini. Kwanza tunaambiwa tusitafute tutakula nini, tusitafute tutakunywa nini, alafu tunaambiwa tusifanye wasiwasi. Na maana haya ni mambo madogo sana kwa Mungu wetu aliye hai na Yesu Kristo. Maswala ya utakula nini, utakunywa nini, it is not an issue to our Lord Jesus Christ. Ni maswala madogo sana. Lakini kuna wajibu ambao ukitangulia kuufanya, swala la kula kunywa, swala la ujenzi wa nyumba, swala la mavazi, swala la kumlipia mtoto school fees na mambo mengine yote, jambo hili ukitangulia kulifanya, basi hayo mengine yote Mungu aliye hai katika Kristo Yesu atakutimizia. Na jambo hilo wanasema ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Sasa ni watu wa aina gani wanaotamkwa na Yesu Kristo kwamba ndio wanaoendekeza kutafuta watakula nini, watakunywa nini, watavaa nini? Hauna mambo mengine. Ni watu wa aina gani? Mstari wa 30 anasema, kwa maana hayo yote ndio watafutao watu wa mataifa duniani. Watu wa mataifa ya duniani ni wale watu ambao hawamtambui Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawamwamini Yesu Kristo wala hawajamkiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watu wasiomheshimu Yesu Kristo na kumtambua kwamba ni Mungu wao, baba yao, muumba wao, uhai wao, uzima wao. Hawa ndio watu wanaoitwa watu wa mataifa ya duniani. Hawa ndio wanaosumbukia tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini, tutasomeshaje watoto shule na shida nyingine. Hawa ni wale watu ambao hawamtambui Yesu Kristo, na ukiwa haumtambui naye hakutambui. Kwa unakuwa ni mtu wa kuishi huku ukiwa na wasiwasi, nitakula nini, nitakunywa nini, nitavaa nini? Yaani wewe mtu wa kuweweseka tu muda wote, unakwenda mbio, unakwenda mbio, unakwenda mbio, unakwenda mbio, hupati utulivu kwa sababu upo nje ya Kristo Yesu.
Kwa hiyo kitu kikubwa hapa tumeambiwa tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote tutaongezewa. Sasa tuangalie mtu mmoja katika Luka 10 mistari 5, 25 mpaka 28. Alimuuliza Yesu Kristo, mtu huyu ni mtu wa namna gani? Luka 10:25, 28. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu Yesu Kristo. Yaani mtu anasimama, mwanasheria. Unajua wanasheria wanajua mambo mengi. Sasa alishajikinaya akaona ni mwanasheria, akashajua mambo mengi sana. Anasema mwanasheria mmoja alisimama ili amjaribu Yesu Kristo. Akamwambia, mwalimu we, hey, nifanye nini ili niurithi uzima milele? Swali la kimsingi kabisa, nifanye nini ili niurithi uzima milele? Yesu Kristo akamuuliza yule mwanasheria, imeandikwa nini katika Torati? Katika Torati mwasomaje? Imeandikwa nini katika Torati? Katika Torati mwasomaje? Yule mtu akamjibu Yesu Kristo akamwambia, hivi ndivyo ilivyoandikwa, tumeambiwa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Kristo Yesu akamjibu mtu yule akamwambia, umejibu vyema, fanya hivi nawe utaishi. Mambo manne ambayo yameandikwa ukiyatumia utaweza kuurithi uzima milele ni haya: ni kumpenda Mungu wetu wa pekee na wa kweli kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote. Na ukimpenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe, umeurithi uzima milele. Kwa hiyo hapa tunaondoka katika kipengele cha moyo wako wote, roho yako yote, nguvu zako zote na akili zako zote. Ukizielekeza katika kumpenda Mungu kwa kutumia hivyo vigezo vinne na ukampenda na jirani yako, uzima milele ni wako. Sasa unapoambiwa tumia roho yako yote, tumia moyo wako wote, tumia akili zako zote, tumia nguvu zako zote, ni lazima ujiulize, hivi vigezo vinne natakiwa kuvielekeza katika kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Natakiwa kutumia moyo wangu wote, roho yangu yote, nguvu zangu zote na akili zangu zote katika kutekeleza mambo yapi? Kwa sababu tayari ni fumbo. Sasa tunalifumbua fumbo katika kitabu chetu cha Yohana katika kitabu chetu cha Luka Mtakatifu mlango wa 18. Luka Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa 18 mpaka wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mkubwa mmoja alimuuliza Yesu Kristo akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Anamuuliza Yesu Kristo kwa kumtamka ni mwema. Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Mwalimu mwema. Yesu Kristo akamwambia yule mtu, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila ni mmoja, naye ndiye Mungu. Jibu la kwanza kuhusu wema, mwachie Mungu. Hakuna aliye mwema zaidi ya Mungu, usiniite mwema. Akamuuliza kwenye mstari wa 20 hapa kama ilivyoandikwa, akamuuliza yule mtu mkubwa. Unapoambiwa mtu mkubwa, inaweza kuwa ni mkubwa kwenye mamlaka, inaweza kuwa ni mkubwa kwenye masuala ya umiliki wa mali. Hao wote ni watu wakubwa. Ana mamlaka au ni mkubwa kwa sababu anamiliki mali? Ni sehemu mbili tu. Sasa huyu mtu mkubwa mmoja akaulizwa na Yesu Kristo kama ilivyoandikwa katika mstari wa 20, wazijua amri? Kabla hajazitamka, Yesu Kristo alitaja amri tano peke yake. Wazijua amri? Je, unaijua amri inayosema usizini? Tafakari amri zote tano ambazo Yesu Kristo anazitamka hapa. Amechagua kuanza na usizini. Tia maanani hapo. Akamuuliza yule mtu, wazijua amri? Waijua amri inayosema usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Unazijua hizo amri? Yule mtu akamjibu Yesu Kristo akamwambia, haya yote nimeyashika mimi tangu utoto wangu. Kristo Yesu akamjibu yule mtu alipoyasikia hayo, akamwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze vyote ulivyo navyo, Viuze ulivyo navyo vyote, viuze vyote ulivyo navyo. Ukishauza ina maana umepata cash, maana unauza unapata cash. Ukawaganyie maskini, yani ukawagaie maskini. Ukishawagaia maskini utakuwa umeweka hazina mbinguni. Yani kumbe kitendo cha kuwatunza maskini ni kitendo kinachokupa nafasi ya kuweka hazina mbinguni. Ukishaweka hazina yako mbinguni, njoo nifuate. Tunarudia tena, Yesu aliposikia hayo, basi Yesu aliposikia hayo, Bwana Yesu alipoyasikia hayo, Kristo Yesu aliposikia hayo, akamwambia yule mtu, umepungukiwa na neno moja bado, viuze vyote ulivyo navyo, ukishauza wagaie maskini. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeweka hazina mbinguni, alafu njoo nifuate. Sasa tuzingatie hichi kipengele. Uza, ina maana ukishauza utakuwa hakuna kinachokusumbua, na kitendo cha kuuza na kuwagaia maskini umeweka hazina mbinguni. Na maana sasa wewe huna chochote unachokifikiria. Ufikirii kwamba nina nyumba za kupanga, ufikirii kwamba nina kiwanda, ufikirii kwamba nina kitu chochote. Sasa uko empty. Sasa njoo nifuate. Na ndivyo wakina Petro, Yohana, Yakobo na wengine waliacha vyote. Walikuwa ni wavuvi na kazi zao nyingine, wakaacha vyote, wakawa na fursa ya kuongozana na Yesu Kristo kwa ajili ya kuhubiri Injili. Sasa Kristo Yesu alikuwa live hapa anaongea na mtu moja kwa moja mwenye hamu ya kumfuata Yesu Kristo pale. Akamwambia, bwana, wewe ni mwanaume kweli, nataka viuze ulivyo navyo. Ikawa ni vigumu kwa yule mtu, hakwenda kufanya hivyo kama maandiko yanavyosema, kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi. Lakini tunachokizingatia hapa ni amri ngapi zilizotajwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni amri ngapi zilizotajwa zinazoweza kumpatia mtu uzima wa milele? Zimetamkwa amri tano. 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 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ukizishika hizi amri tano, ukaishi kwa kuzitenda na kuzitekeleza siku zote za maisha yako, uzima wa milele ni wa kwako, kipawa cha Roho Mtakatifu ni cha kwako, na kwako kutakuwa hakuna kitu kinaitwa njaa. Utakula, utakunywa, utavaa, utajenga nyumba na mambo mengine mengi. Na hayo yote utafanyiwa na Mungu. Utekelezaji wa haya mambo Mungu atakuwa anakufanyia yeye, kwa sababu ndilo sharti alilotuwekea. Tutafute kwanza uzima wa milele na mengine yote tutatekelezewa. Na tumeona uzima wa milele kama hapa alivyoainisha Yesu Kristo upo katika amri tano. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Apandaye katika roho, sio roho yake, ni roho ya Mungu ikiwa ndani yako, utavuna uzima wa milele. Maana uzima wa milele imejirudia hapo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amezishika hizi amri tano akaishi kwa kuzitenda na kuzitekeleza siku zote za maisha yake, uzima wa milele ni wa kwake, na mtu huyo haongozwi tena na mwanadamu, haongozwi tena na matendo ya mwilini, bali anaongozwa na Yesu Kristo kupitia Roho wake wa kweli, na hana wasiwasi na kitu chochote. Huwezi kutokea kokote ukamweka chini yake. Huyu tayari kichwa chake ni Yesu Kristo, kama sehemu fulani katika kitabu cha Wakorinto imeandikwa, Mungu aliye hai ni kichwa cha Kristo, Kristo ni kichwa cha mwanaume, na mwanaume ni kichwa chake mwanamke. Maana yake ukiwa kwenye hali hii tayari wewe unamilikiwa na Yesu Kristo, na kila amilikiwaye na Yesu Kristo hawezi kutetereka wala kutetereshwa na mtu yoyote. Hii ndiyo hali unaotakiwa wewe kujijengea na kuifikia. Amri tano, uzima wa milele ni wako. Ukizishika amri tano, tayari unakuwa umetubu kutokuzini, umetubu kutokuua, umetubu kutokuiba, umetubu kutokushuhudia uongo, na umetubu kama ulikuwa uheshimu babako na mamako, na hilo nalo unakuwa umetubu. Kwa hiyo kuna kutubu vile vile kwa aina mbili. Kuna ile ya kumwambia Mungu li hai, Baba Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo naomba unisamehe, mimi ni mzinzi, ni mwizi, sawa, ni muuaji, nashuhudia uongo, siwaheshimu babangu na mamangu. Kuna hiyo ya namna hiyo. Alafu unaweza ukaifanya hiyo, Mungu akakusikia, alafu ukatoka kwenda kuzivunja tena hizo amri. Lakini kutubu kuzuri ambako Mungu anakupenda Ni kule kwa wewe kubadilika kutoka katika kuzivunja amri zake na kuingia katika hali ya kuto kuzivunja amri zake. Amen.